Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu twasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikumbuke we Bwana, nikumbuke we Bwana, nikumbuke we Bwana, nikumbuke Bwana naomba.
Nikumbuke we Bwana, nikumbuke we Bwana, nikumbuke we Bwana, nikumbuke Bwana naomba.
Ikumbuke nchi yetu, ikumbuke we Bwana, ikumbuke we Bwana, ikumbuke Bwana twaomba.
Nikumbuke we Bwana, nikumbuke
ewe Bwana,
nikumbuke we Bwana, nikumbuke Bwana naomba.
Zikumbuke ndoa zetu, zikumbuke we Bwana, zikumbuke we Bwana, zikumbuke Bwana twaomba.
Nikumbuke we Bwana, tukumbuke we Bwana, tukumbuke we Bwana, nikumbuke Bwana naomba.
Ikumbuke we Bwana,
Nikumbuke we Bwana, nikumbuke we Bwana, nikumbuke Baba naomba.
Amina. Wacha Bwana akumbuke taifa letu la Kenya na akumbuke boma zetu na vile vile atukumbuke kisasi chetu. Tunamsihi na tunamuomba. Naomba nikushike ugeni wewe unayetutazama ukiwa karibu, ukiwa mbali, ili tuweze kusemesana tu neno la Bwana. Neno hili la Bwana ni neno ambao ndani yake Bwana akikupa ufahamu wa kuielewa, liko na uzima na liko na kila kitu. Naomba tusome kitabu ambao ni cha tunaijua na ni kitabu labda umejaisoma mahali pengine, si kitabu mgeni sana machoni pako ama katika kanisa, kama wewe ni mtu ambao labda umekaa kwa kanisa ukifuata maandiko la Mungu. Kitabu ambao ni cha Danieli mlango wa 3 mstari wake ni verse namba 26. Danieli mlango wa 3 mstari wake ni verse namba 26. Naomba nisomewe kwa pole pole.
Danieli mlango wa 3 mstari wa 26 nasema, ndipo Nebukadneza
Ndipo Nebukadneza
akaukaribia
akaukaribia
mdomo wa ile tanuru,
mdomo wa ile tanuru,
ikawapo moto iwakayo moto,
iwakayo moto,
na kupaza sauti,
na kupaza sauti, Shadraka, Meshaki na Abednego,
Shadraka, Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu sana,
watumishi wa Mungu aliye juu sana, tokeni,
tokeni, njooni hapa.
Njooni hapa. Asanti msomaji. Maandiko haya inasema vizuri. Nataka nikufundishe kuhusu Mungu ambao Mungu ajui kushindwa. Ni kusema nini? Ajui kuwezwa na kitu chochote ni kusema nini? Maandiko haya inasema vizuri, Nebukadneza alipokuwa ameteka nyara Danieli, Meshaki na Abednego, akawarusha katika tunduru iwakao moto.
Ambao ni moto mkali, ambao ni moto ulikuwa umeongezewa, ambao ni moto ulikuwa umewekwa kuni. Maandiko inasema vizuri, waliporushwa mahali pale ndani, Nebukadneza kwa sababu ya kucheza na huyu Mungu aliye juu sana, hakupata usingizi, hakuweza kulala, hakuweza kupata usingizi wa amani. Alilala akihangaika, alilala akisumbuka, alilala akiuliza kutakuwa asubuhi saa ngapi, ataona mwangaza saa ngapi, giza itaondoka saa ngapi. Maandiko inasema vizuri, Nebukadneza asubuhi ilipopambazuka asubuhi na mapema, akakimbia akaenda akaita Danieli, Meshaki na Abednego, akawaambia watumishi wa Mungu aliye juu sana. Kumbe Mungu ako juu sana, aliye juu sana, ambao yeye ameshinda miungu za Nebukadneza. Unajua Nebukadneza alisema Mungu wetu ama Mungu wa Danieli hako juu sana, sababu miungu zake zilikuwa chini sana. Tuelewane vizuri, my sister, my brother. Mungu wetu ako juu sana, lakini Mungu wa Nebukadneza alikuwa chini sana. Hizo tumiungu tunayekusumbua tuko chini sana, lakini sisi tunaabudu Mungu aliye juu sana, ambao huyo Mungu hawezi akashindwa na tumiungu. Nebukadneza akitamka neno hii ama akitamka this word na kusema ya kwamba hati Mungu aliye juu, aliye juu sana, ainuliwe aliye juu, apewe sifa aliyo juu, hatukuzwe aliye juu, aliye na mamlaka yote, aliye na uwezo wote, anayefanya kazi yote. Nebukadneza akisema hivyo ni baada ya kushindwa. Nini ilipoesha moto? Ni baada ya kujiuliza kwa nini hawakuchomeka, kwa nini bado wametoka wakiwa wazima. Akajaribu kupima, akaona miungu zake haziwezi zikafanya mambo kama yale. Ndio maana anatoa sauti, anasema watumishi wa Mungu aliye juu sana, njooni mahali hapa, kujeni sasa mkatoka, sa Mungu wenyu ako na uwezo kuliko miungu zake. Andiko inasema vizuri, Nebukadneza akaambia Danieli, Shadraka, Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu sana, tokeni. Ya kushangaza ni hii, ati hawakuguswa na moshi, hawakuguswa na moshi, hawakuguswa na moshi, hawakuguswa na moshi. Nguo zao hazikunuka moshi. Zile dhandi zinarukaga, zile cheche za moto, zile cheche za moto haikutobolewa na hiyo cheche za moto hata kashimo kamoja. Bwana alizima hiyo moto. Sijui ni moto gani unapitia. Labda unapitia moto wa magonjwa, labda unapitia moto wa shida ya ndoa, labda unapitia moto wa kukosa kazi, labda unapitia moto wa familia, labda unapitia moto ile unapitia. Nataka nikutangazie, Jehova aliye juu sana, Jehova aliye juu sana, Bwana Yesu aliye juu sana, hakutane na mahitaji zako, haweze kukutembelea, haweze kutengeneza ndoa yako, haweze kukupoesha hiyo moto unayepita kwayo. Kuna mtu anapita ndani ya moto ambao ni wa magonjwa. Kuna Jehova atakuponyesha. Kuna Jehova ako na uwezo wa kuweza kukuponyesha. Ndoa yako imehangaika, maisha yako imehangaika, umekuwa na maisha ya kuhangaika. Kuna Jehova atakuponyesha katika jina la Yesu Kristo. Kuna Jehova atakuponyesha. Jehova aliye juu sana hataweza kukuponyesha.
Yesu yote yanawezekana, palipo Yesu yanawezekana, palipo Baba yote yanawezekana, palipo Baba yote yanawezekana, yanawezekana, palipo Baba yote
Yanawezekana. Ndipo Baba yanawezekana,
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 palipo Baba yote
yanawezekana,
palipo Yesu yote yanawezekana, palipo Yesu yote
yanawezekana,
yanawezekana, yanawezekana, palipo Yesu yote yanawe.
yanawezekana. Ndipo Baba yote yanawezekana.
Mungu amani awabariki. Palipo Mungu yote yanawezekana, na palipo Baba kila kitu yote inawezekana. Bwana ni asante kwa wanaotutazama na wale wote wako ndani ya kanisa. Palipo wewe mambo yote inawezekana. Nebukadneza, baada ya kuwa na wewe mambo yote iliwezekana. Jehova uketie mbinguni, tunakuinua kama vile neno lako limesema, uliye juu sana, uliye juu sana. Twakuomba utupe taifa hii yetu, uipe amani. Twakuomba tu taifa hii yetu uipe amani, uipe amani kupitia viongozi wote waliye juu yetu na viongozi wote wanayetutawala. Baba, twakuomba amani, twakuomba amani. Nebukadneza alipokuwa ana amani, ulimpa Bwana wa mbinguni kutokupigana watumishi wako na akapata amani. Nami nimeomba kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, utupe taifa letu la Kenya amani. Ni asanti ni kwa sababu ya mvua, na ni asanti kwa sababu ya taifa hii yetu. Tunaiombea amani yako na tunaomba ubariki taifa letu la Kenya kwa ajili ya utukufu wako na kwa ajili ya wema wako. Hakika Bwana Yesu ukapokea heshima na utukufu na sifa za kurudia. Kwa jina kuu la Yesu ali hai anayetawala, tuomba na kuamini.
Amen.
Amen. Mungu amani awabariki na watende mema. Tunawapenda, Yesu anawapenda na Yesu anawajali na anawaza mawazo mazuri, na tuzidi kuombea taifa letu ya Kenya. Bwana atufanikishe na Bwana atulinde. Asanteni. Bye.